Bwana, nipo Mbagala hapa. Nimekuja kuonana na mdau wa soka wa wekundu wa Msimbazi anaitwa Mnandi JR. Mnandi, mambo vipi?
Bwana, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwingi wa kutujalia pumzi, na leo tunamshukuru tumeamka salama.
Ndio.
Harakati za mtu mweusi zinaendelea hapa Dar es Salaam.
Harakati za mtu mweusi zinaendelea Dar es Salaam, sio Zanzibar.
Ya, zinaendelea hapa Dar es Salaam. Ya. Sio Zanzibar, ni hapa hapa Dar es Salaam. Sio Zanzibar. Zanzibar kuna harakati za watu weupe na weusi baadhi wapo, lakini kule unajua kuna ndugu zetu wa Pemba.
Okay.
Waona harakati zao kule zinaendelea kama kawaida.
Naona watu wanataka kuhamisha uwanja.
Hii ni mind game. Hii ni mind game kwa sababu haiwezekani kwamba mgeni awe ameshapata taarifa na alishafanya mipango ya kuandaa mpaka hoteli, alafu mwenyeji mwenye mechi yake awe hana taarifa kwa wakati. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kikubwa kwamba wao wenyewe wanawasiliana na mashirikisho husika. Hapa Tanzania shirikisho la soka lipo na taarifa imefikia kwenye shirikisho kupitia Simba. Kwa hiyo Simba wamepewa nakala tu kwamba taarifa imefika kwenye shirikisho, lakini kwa bahati nzuri ama mbaya viongozi wakubwa wote saizi hawapo, wako nje ya nchi kwenye mkutano wa FIFA. Kwa hiyo binafsi wapo wawakilishi, kwa sababu najua viongozi hata wakiondoka, lakini wawakilishi wapo. Taarifa zimefika, lakini nao viongozi kama wa serikali ambao wanaumiliki uwanja wamepewa jukumu la kufanyia kazi, wameufanyia kazi kwa kiasi kikubwa na wameweka pesa nyingi kwa muda mfupi, mradi kwamba mechi ya finali ichezeke Benjamin Mkapa, na ndio maana nusu finali tukaipeleka wapi? Tukaipeleka Zanzibar. Ukusikia kwenye nusu finali kulikuwa na kelele zozote za watu kuonesha kama kuna jambo kwamba hawahitaji uwanja wa Amani, na sisi hatuna maana kwamba hatuhitaji uwanja wa Amani, hatuko hivyo. Sisi uwanja wa Amani ni wa kwetu, na kule pia ni kwetu, na kule kuna Watanzania wenzetu, lakini pia hii ni finali, ni mechi kubwa, inahitaji kwenye uwanja mkubwa, inahitaji watu, kila kitu kiende sawa sawa. Huwezi kuniambia kwamba unaopeleka uwanja Amani Zanzibar bila sababu za msingi. Ukisema kwamba shida ni mvua, mvua duniani kote mvua haizuiliki. Mvua inanyesha, inaweza kanyesha mvua ya mawe, mechi ikaahirishwa. Kwa hiyo mimi sijaona kama sababu ni mvua, labda kuwe na sababu nyingine tofauti, lakini kama ni mvua tusiletiane kudanganyana. Mvua haiwezi kuzuiliwa.
Tatizo waharibifu mashabiki wa Simba.
Hakuna hicho kitu.
Watu si wanajua.
Hakuna hicho kitu, ila tunachokifahamu sisi, nisikilize brother, tunachokifahamu sisi, kwa sababu sisi tumebobea kwenye soka mpaka sasa.
Kawii kung'oa viti. Ikipigwa moja pale.
Sisi Simba sio tunajifunza mpira barani Afrika. Sisi ni watu wakubwa barani Afrika. Nadhani uliona tulienda South Africa pale. Ngoma inawekwa pale, lakini watu wanaenda kuangalia kwenye VAR wanafuta. Sawa, eh? Matukio karibia matatu yalifutwa pale South Africa. Kila mtu kaona Simba akivuka, hakuna kubebwa.
Baada ya kubebwa bebwa.
Uhakika ulikuwepo, hamna kubebwa, si vitu vimeonyeshwa, mstari unachorwa. Kama kubebwa, sisi tulinyimwa penalti ya Kibu Denis mapema, si alifunika. Kama hakuna VAR siku tushaweka kamba, tushaweka mlima hapa. Kwa hiyo binafsi sisi tumeshakuwa wakubwa barani Afrika. Hivi vinavyoendelea kwetu sisi tunavichukua kama sehemu ya darasa kwetu na kama semina kwetu kuelekea mchezo wetu wa huu wa tarehe 25. Lakini focus yetu kwanza ni mchezo wa tarehe 17. Tumeshaona toka tumefika kule hawahitaji hata mazoezi yao kuonekana. Yani hata ndege hataki kupita pale juu. Sasa inaonekana kabisa wana hofu kubwa sana na Simba Sports. Sasa tuwaambie tu, saa hizi hatufikirii mechi ya tarehe 25, sisi tunawaza mechi ya tarehe 17. Kwa hiyo wasitutoe mchezoni. Tusubiri kwanza tuwanyooshe pale pale kwao. Alafu baada ya hapo ndio wagome kucheza Benjamin Mkapa. Lakini wasubiri tuwanyooshe kwanza.
Wanyoshe kwanza.
Tuwanyooshe kwanza kwa sababu kuna mtu anategemea cheo chake. Hicho ndio kinachomfanya yeye atoe umemba na kwani makamu wa rais wa chama cha soka barani Afrika ni kiongozi wa ile timu.
Mtu gani huyo? Mbona mnamsema sana, ni nani? Yupi huyo? Okay.
Kwa hiyo binafsi anataka kutumia cheo chake ili kuifavor timu yake kupata matokeo. Kwa hicho kitu ambaye hakiwezekani. Sisi binafsi pia tuna mwakilishi kwenye bara letu la Afrika, kwa sababu yeye ni kiongozi wa soka hapa nchini, lakini mwakilishi pia kwenye hilo hilo chama chetu cha soka barani Afrika. Kwa hiyo asitumie nguvu yake kuwa kama makamu wa rais akataka kuifavor timu yake kupata matokeo. Na sisi tumwambie tu kwamba mechi hata kama itachezwa Zanzibar, mechi hata kama itachezwa Kaunda, mechi hata kama itachezwa Komsi Complex, sisi bado tutapata matokeo, kwa sababu kikubwa ninachokiamini mimi, ukijiandaa vizuri unaenda kupata matokeo kwenye uwanja wowote. Ila sisi tunaiona kwamba hii ni fainali kubwa, tunahitaji wa Tanzania waweke rekodi na waweke historia. Kama African Football League ilikuja uwanja hata viti hata kimoja kijawahi kubadilishwa, miundombinu ya masuala ya maliwato haijawahi kubadilishwa, lakini African Football League ilichezwa Benjamin Mkapa. Mashindano makubwa yameanzishwa kwenye bara letu la Afrika na yamefanyika pale. Leo uwanja una maboresho makubwa zaidi ya 80%. Leo ukaniambia kwamba mechi ya fainali ikachezwe Zanzibar kwenye uwanja ambao unaingia mashabiki 15,000, uache uwanja ambao unaingia mashabiki 60,000. Ni kitu ambacho kinaonekana hakina maana na hakina tija. Kwa hiyo mimi naamini viongozi wa Simba ni weledi, wako sawa sawa, mashabiki na wanachama watulie, waendelee kunywa mtoli. Tufocus kwenye mechi ya kule, kwa sababu usitutoe mchezoni tukaanza mechi ya marudiano wakati ile hatujacheza. Sawa, shika ushikacho kwanza. Usiwache za kesho, wacha waza za leo. Kwa hiyo sisi tuanze kwanza mechi ya kule. Baada ya hapo mechi ikiisha kama viongozi wetu walivyosema, tutafocus kwenye mchezo wa tarehe 25. Wale wa kukata tiketi waendelee kukata tiketi, wale waliojiandaa kwa safari kwenda kutoka mikoa mbalimbali wajiandae kusafiri kuja Dar es Salaam. Kwa mimi binafsi naamini Chochote kinaweza kikatokea, lakini mimi naamini mechi itapigwa Benjamin Mkapa, sababu hata picha ikionyeshwa unaiona picha ya kimataifa kabisa. Sawa, unaweza kusema ile ni Wembley, umeona bwana, kumbe ni Benjamin Mkapa, uwanja huko Tanzania. Kwa hiyo tusileteane mind game. Sisi ni wakubwa, hawa Berkane washaanza uoga. Huu baridi ambao wameanza kuingia, mimi naamini mechi sasa tunaimaliza Morocco.
Bwana kocha wa RS Berkane amekaa muda mrefu sana kwa kukinoa kile kikosi kuliko makocha ambao waliopita huko nyuma kukinoa kikosi hicho. Na anaijua timu ya Simba na anatamani kulichukua tena ile kombe kwa sababu anaujua utamu wake. Unafikiri mechi itakuwa namna gani kule ugenini Morocco?
Mechi kifupi zote zitakuwa ngumu. Unajua ukishasema neno finali ni sehemu ya mwisho. Kila mmoja anahitaji kile kitu akichukua akaweke kabatini kwake. Sidhani kama kila mtu kwa alikopita alibebwa mgongoni akaenda akadondoka finali. Kila mtu manake alipambana kwenye mechi zake akapata matokeo ndipo akafika finali. Sidhani kama kuna mtu alifika finali kwa fluke. Wote waliofika finali wamefika kwa uwezo wao. Naamini mechi zote mbili hazitakuwa nyepesi. Zitakuwa ngumu, lakini wao inaonekana kwamba wana mlima mkubwa zaidi kwa sababu wanajua finali ya mwisho wanamalizia away. Wanabambuaga sana Waarabu kwamba finali za mwisho wanamalizaga nyumbani kwao, na ndio maana zinakuwa rahisi wao kufuzu na kuchukua ubingwa, lakini wanaona kwamba finali hii inakuja kumalizwa Tanzania, na ndio maana wanaanza figisu za kila aina ili waweze kupata matokeo yaliokuwa rahisi pale nyumbani kwao, ili waje hapa waje kumaliza shughuli kirahisi. Sasa tuambie, sisi sio nani Constantine na wala sisi sio Stellenbosch. Sisi ni Simba Sports Club, ni timu kubwa barani Afrika, na hata kwenye renki wenyewe wanafahamu sisi tuko nafasi ya 4, wao wako nafasi ya 5. Kwa hiyo maana wanasoma namba yetu ya jezi, na hivyo hivyo ndio watasoma namba yetu ya jezi mpaka siku ya mwisho sisi tunakabidhiwa ubingwa. Kwa hiyo wao watambue hicho wanachokifanya ndio sehemu ya kutuendelea kututia hasira kwa gonga msumari wa moto pale pale Morocco. Sisi tumwambie tu makamu wa rais, sawa, wa shirikisho letu la Afrika CAF, sisi tutamnyoosha msimu huu.
Bwana Mnandi, nyinyi mnavyoongea mnawaharibia saikolojia wachezaji wenu. Kocha Fadlu Davids ameweza kuzungumza, mnawafanya wachezaji wanapata kiburi kama wamemaliza shughuli vile, kumbe bado hawajamaliza shughuli, kwa kupitia maneno yenu ya kuwapa moyo kwamba wanachokifanya ni sahihi zaidi, wakati bado hata mjabeba kombe.
Ukiwasikiliza wachezaji, amezungumza kapteni, nimemsikia jana Zimbwe Junior, lakini pia nimemsikia Shomari Kapombe, Shomari Zawei, sisi tunaita kisu cha buchani kile kimerudi upya. Umesikia amezungumza kwa confidence kubwa sana. Ulimsikiliza Kibu Dennis pia alizungumza kuhusu ule mchezo. Ni kitu gani ambao wamekubaliana? Yani kila eneo, yani wanakaa wao kama wao kama wachezaji wanakubaliana nje ya mwalimu. Yani wanaongea kabisa kwamba tusifanye makosa ya kujirudia, hii ni mechi ya fainali. Tunahitaji kuweka rekodi yetu ya kuchukua ubingwa. Kwa hiyo makosa tulikuwa tunaifanya kwenye mechi zilizopita, kwenye mechi yetu yapunguze kwa 90% ili mradi tuweze kufanikisha timu yetu ibebe ubingwa. Kwa hiyo wachezaji wenyewe wanauhitaji mchezo na wanajua kwamba nini wanakihitaji siku ya fainali, lakini sio kwamba labda maneno yetu ndio watakawafanya wao wapate kichwa waende kwenye ule mchezo wakacheze kwa sababu ya maneno yetu. Wao wenyewe wanatambua, wanataka kwenda kutengeneza rekodi yao ya kimaisha, sababu katika wachezaji wa Simba wote mchezaji ambaye amecheza fainali na ana medali za CAF mpaka sasa ni Fabrice Luamba Ngoma peke yake. Walobaki wote hakuna mchezaji ambaye alishawahi kucheza fainali ya mashindano makubwa. Kwa hiyo naamini wapo kwa ajili ya kutaka kwenda kutengeneza rekodi yao kama wachezaji, lakini kwenda kutengeneza rekodi ya klabu, lakini pia kwenda kutengeneza rekodi ya nchi. Na kocha Fadlu Davids anataka kwenda kujitengenezea rekodi yake, kwa sababu kocha Fadlu Davids ashawahi kufundisha Raja Casablanca akiwa kama kocha msaidizi na wakiwa mabingwa pale, na msimu unaofuata akaja Simba Sports, kwa sababu wanamfahamu, anawafahamu vizuri, na ndio maana wana hofu kubwa na Simba Sports. Lakini sisi tuwaambie tu kama Fadlu Davids ameondoa ndugu zake alozaliwa nao kwenye taifa lake, anajua kila mchezaji kitovu chake kimezikwa wapi, sio hapo hapo Morocco. Yeye hapo atakuja kuwanyonyoa, hapo alikuja kufanya kazi, sio nyumbani kwake. Kwa hiyo watambue Fadlu Davids amekuja kuja kutengeneza rekodi kubwa kwake kama kocha, akiwa anaongoza Simba kwa mara ya kwanza na akichukua ubingwa wa Afrika. Hiyo ni rekodi kubwa kwake na atajitengenezea majority makubwa sana kwenye taifa lake, kwa sababu mpaka saizi Wasauzi wanafurahia. Tuna timu moja imeenda, tuna timu mbili zimeenda finali, timu moja imeenda finali, lakini pia tuna kocha ambaye kaipeleka timu finali kutoka Tanzania. Kwa hiyo tunaamini kwamba hii ikichukua ubingwa bado na sisi pia tuna kocha kule akichukua ubingwa tutajivunia mambo mawili. Kwa hiyo Sauzi pia wanamsupport kocha wao, wanaisupport timu yao ya Mamelodi Sundowns, kwamba wanaamini kwamba msimu huu wanaenda kutengeneza rekodi pia. Na sisi pia tunataka kutengeneza rekodi katika taifa letu kwa mara ya kwanza toka tumeanza ligi mwaka 65. Sasa hizi tuna zaidi ya miaka 60 hatujawahi kuleta ubingwa wa Afrika. Ulikuja mwaka 93 ukaondoka. Sawa, Stella Abidjan wanatufunga hapa, wanaondoka nao, lakini mwaka huu unakuja tena kwa mara nyingine. Tunataka tuweke rekodi hiyo kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Sio uwanja wa Amani. Uwanja wa Amani tutaenda kuweka rekodi nyingine ya mashindano mengine, lakini mashindano haya tunahitaji tutumie uwanja wa Benjamin Mkapa, ndio uwanja wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuna pale pale Rais Pendo amekatujengea ule uwanja baada ya kumuondoa Zamalek, pale pale tunataka tulete kombe la Afrika pale pale, kwa maanisha kwamba tuliwaondoa Waarabu, lakini pia tunaondoa Waarabu wengine kwenye fainali. Hawezi ukatupeleka sehemu nyingine. Kwa hiyo mimi naamini Benjamin Mkapa ndio uwanja sahihi ambaye unaweza kutumika kwenye fainali. Sijaona kipingamizi, sijaona hofu.
Kwa sababu mna vitu vyenu pale.
Hatuna vitu. Ndio maana nimekwambia sisi hata ukitupeleka baharini tunaweza kupata matokeo, lakini uwanja ambao unaweza kufavor kwenye fainali ni uwanja ule, kwa sababu hata wao pia wametumia uwanja wao wa nyumbani.
Pamoja tunaingiza mashabiki 10,000, 15,000, lakini nisikilize basi.
Sasa kwa nini Benjamin Mkapa?
Pale Morocco kuna viwanja vingi vikubwa. Kwa nini wasitumie viwanja vingine vikubwa? Kwa nini wameenda kutumia uwanja wao nyumbani? Na sisi uwanja wetu wa nyumbani ni Benjamin Mkapa, sio Amani. Tulienda Amani baada ya uwanja ule kuharibika baada ya mechi yetu na Al Masry. Ndio maana tulienda, ulisikia kelele? Si tulienda safi. Lakini hii ni fainali. Tunahitaji watu wengi waingie kuishuhudia Simba. Kule watu ni 15,000, lakini ukiangalia Simba washatangaza tiketi. Waliotaka tiketi za hizi ni zaidi watu 20,000 washakata tiketi. Zanzibar naingia 15,000. Je, wa Zanzibar wataki kuingia pale? Wao wana mashabiki wao pia wanatakiwa waingie tiketi, tumemaliza sisi. Watakaa wapi? Huoni kwamba itatokea tofauti kubwa? Kwa hiyo naamini chama chetu cha soka kiko makini, rais wetu Bwana Motsepe yuko makini. Sidhani kama atamsikiliza mtu ambaye anafua mashuka nyumbani. Mimi naamini yeye kama rais atasimama na jopo lake kama bosi kulimaliza hili jambo.
Nani anaofua mashuka?
Wapo, siwezi kuwataja kwa majina.
Unawajua?
Mimi siwezi kuwataja kwa majina, ila wapo wanaofua mashuka sasa hizi wanataka kutuletea habari zisizoeleweka kwenye mpira wetu wa Tanzania na bara letu la Afrika kiujumla. Sisi tumeshakuwa wakubwa. Yaani figisu, kebei, ziaka kwetu kwisha. Mpira utapigwa Benjamin Mkapa, wa kukata tiketi waendelee kukata tiketi. Mimi naamini Benjamin Mkapa iko safi, haina shida. Hawa wanaosema kwamba pale wanaomba twende kule kwa sababu bado haijawa official. TFF hawajatoa tamko mpaka leo. Au umesikia wametoa tamko? Wale wameleta mapendekezo kwamba kuhamisha uwanja kwenda Amani. Kwa hiyo shirikisho letu pia linatakiwa liidhinishe kwenda Amani, bado halijaidhinisha. Kwa hiyo naamini serikali yetu iko pamoja na TFF, ipo pamoja na viongozi wa Simba kwenye hili. Nina uhakika hakuna cha usimba.
Unasikia si Simba wale. Kwa lazima itarudi.
Mimi hakuna cha usimba kwa sababu hata Zanzibar kule bado kuna Simba kama wote. Sio kwamba kule sio kwetu, kule nako ni Tanzania au Rwanda kule au Burundi kule.
Wasioidhinisha sio wapo huko.
Kina nani?
Sio wapo kwenye jezi au?
Ah, sio kweli. Yaani hicho kitu hakipo. Sasa hizi tupo kwenye jambo la kinchi na ndio maana unaona viongozi wote wa serikali wapo kwa ajili ya kuisupport Simba Sports.
Nyesi mna uhakika itarudi?
Wapi?
Si hapa Benjamin Mkapa.
Irudi nini? Ah, sisi tuna 75%. Pamoja wao kafu ni watu wa mwisho wanaweza sio kuwa na watu.
Kwa sababu mna watu.
Sisi tuna watu ambao wana uweredi wa mpira. Unaweza ukawa na watu alafu akawa mizigo.
Mna watu wenu. Mna watu wenu.
Sisi tuna watu ambao wana uweredi wa mpira. Tuna viongozi ambao wamejifunza mpira ndio wamekuja kuiongoza Simba. So wewe umetoka kwenye kuendesha magari unakuja kuongoza mpira wapi na wapi? Ni vitu ambavyo viendani. Baki kwenye fani yako uliosomea kuendesha magari huko na mpira wapi na wapi. Kwa hiyo sisi tunaona kwamba tuna waeledi, tuna viongozi ambao wanastahili kuiongoza Simba. Kwa hiyo sisi hatuna shaka kwenye hilo, na mjumbe wa bodi jana alikuwepo, Murtaza Mangungu pia nimemuona kwenye ufuatiliaji wa kukagua uwanja pia alikuwepo. Kwa hiyo mimi kama mwenyekiti ameamua kwenda huko, amemwachia mwenyekiti wa bodi ndio yupo kule, Mohamed Dewji tajiri yupo Morocco, lakini yeye yuko hapa kwa ajili ya kumaliza mipango ya hapa kwa ajili ya kuandaa fainali. Tupo kimkakati zaidi. Kwa hiyo watu waliojipanga kwa ajili ya kuelekea magogo ndani ya barabara Simba Sports wajiandae, haya magogo yao yataondolewa ndani ya dakika moja. Alichobaki hata gogo hili moja tunawajua kwa sababu mashabiki wa nyuma mwiko siku ya jana kila kona ya nchi wanasherehekea mechi kupelekwa Zanzibar. Sasa tunajiuliza, nyewe mnasherehekea mechi kupelekwa Zanzibar, kule Rwanda, kule Uganda, kule Kenya, ile sio neutral ground, ile ni Tanzania. Sasa hata tukienda kule tunapata matokeo kwa sababu hapa mnakopiga kelele, hapa Lupaso na nyewe mpo, hata kama mnataka kufanya shiriki mnafanya. Nyewe mbona mmeondolewa hapa hapa?
Nyesi mna vitu vyenu vingi hapa.
Vitu gani? Sisi hatuamini shiriki.
Ndio maana mnaungangania
Nisikilize blaza, sisi hatuamini shiriki. Sisi tunamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Simba.
Yeye ndio kila kitu. Wewe fanya shiriki, fanya nini, lakini kama Mwenyezi Mungu hajakwambia kwamba kupata kitu fulani, huwezi kupata. Kama bara letu la Afrika nani anaongoza kwa ushirikina?
Sasa wale mbuzi wale ile siku ilikuwa.
Ngoja, bara letu la Afrika nchi gani inaongoza kwa ushirikina?
Hata sijui.
Huijui? Nigeria.
Okay.
Tujiulize, Nigeria washaye kuchukua ubingwa wa kombe la dunia? Hawashai kuongoza kuchukua kombe la bara la Afrika hili mara kwa mara zaidi ya Enyimba tu. Peke yake ndio alishaye kuchukua kombe. Nitajie timu nyingine kutoka Nigeria, timu gani ambayo imechukua ubingwa wa Afrika? Timu zilizobaki zote zinapiga mark time. Kwa hiyo naamini kwamba ushirikina sio dawa. Ukiwa na kikosi bora, ukiwa na benchi la ufundi bora, ukiwa na viongozi bora, wanachama na mashabiki, basi mnaenda kuwa mabingwa. Lakini ukiwa na watu ambao wanachapisha t-shirt, hawachezi mechi, wanacheza mazoezi, hizo sio timu za mpira, hivyo ni vikundi vya ngoma. Ndio maana vinasumbua. Tukio tuwaambie tu wajipange, wajiandae kuja kushangilia na sisi kwa pamoja, kuja kupiga picha na kombe, watake wasitake. Kama unaumia, chimba shimo ujifukie, na ukiona shida kuchimba shimo, kuna chemba za vyoo zipo, kuja ifunua, ingia, kaa huko kaishi. La uwezi ama nchi. Lakini msimu huu nakuahidi Simba ni bingwa wa Afrika, watake wasitake, Simba bingwa. Wao walicheza fainali wakamaliza maneno. Yaani hujavuka mtu unatukana mamba. Sasa hizi wameshaliwa, wamebaki mguu mmoja. Sasa tunachukua ubingwa. Kwa hiyo haya kelele zote naamini hata kama hapa hamna mtu ambaye wanashirikiana nao kule. Hata kwenye jana zile posti za kafu unaona watu wengi wana comment twende Zanzibar. Wewe kama Mtanzania hutaki kusupport vitu ambavyo havina maana. Sisi ni taifa moja. Tukichukua ubingwa wa Afrika haiwezekani imechukua Simba. Simba imetoka nchi gani? Inapata sifa nchi. Kwa hiyo hawa nyuma mwiko hawajitambui. Kwa sababu wao ni kikundi, nyuma mwiko hawajitambui. Yaani wanaona kwamba sisi tukichukua ubingwa wao watakaa wapi? Mtakaa Tanzania hii hii. Kwani sisi tukichukua ubingwa tutakuja kukaa kwenye nyumba zenu? Kila mmoja atabaki kwenye nyumba yake na kwenye chumba chake. Tutakuja kwako kukubuguzi. Utani wetu wa jadi utabaki pale pale, tutataniana, lakini maisha mengine yataendelea. Kwa hiyo kuchukua ubingwa isionekane kwamba sisi tunaenda kuchukua mabomu kuja kuwalipua wao. Ule ni ubingwa, ni faida ya nchi, sawa, ni faida ya klabu, lakini pia ni faida ya shirikisho letu la soka hapa nchini. Tumeleta mashindano makubwa hapa African Football League. Kwani yale mashindano yameanzishwa na nani? Na Juma na Shabani. Si chama chetu cha soka.
Kwa nini wasipeleke Misri, wasipeleke Morocco, wasipeleke Algeria? Kwa nini mechi ya ufunguzi imekuja kufanyika Tanzania? Simba ina heshima kubwa kwenye bara la Afrika, na ndio maana mechi ya ufunguzi imeletwa Tanzania na imefanyika vizuri na imefana. Marais wakubwa wote walikuwepo. Motsepe hakuwepo pale, Gianni Infantino hakuwepo, rais wa waamuzi duniani hakuwepo, Mzee Wenger hakuwepo pale. Wote walikuwepo pale. Wakuona Simba wakiwa wamejaza uwanja, lakini wao wakiingilia buku tu kwenda kuangalia kombe lao, wanasubiri best loser. Dakika 40 wanafungulia mbwa buku, wameshindwa kwenda kushangilia na kombe. Sasa hiyo timu ya mpira. Ndio kwamba hicho kikundi cha wauni sasa hizi kila muda kinacheza ngoma Jangwani. Yaani lile jengo limepigwa rangi kwa ajili ya wao kwenda kucheza ngoma. Kama wana mabinti wanaozesha tuambie, wengine hatujaoa sisi. Kama wanao mabinti watuambie bwana, siku hiyo wanatualika sisi kwenda kuchukua majiko. Kwa sababu hivyo wanavyovifanya viendani na mpira wa miguu na wala viendani na taifa letu, wanaendelea kutudhalilisha kwenye ligi yetu. Mimi naomba tu viongozi wao wawaambie hichi wanachokifanya wazee, vijana na hawa kina mama sio poa. Warudi kwenye uhalisia wa mpira, wacheze mpira. Sisi wao walivyocheza finali tulifanya hivi vitu. Walivyochukua ubingwa mara tatu tuliandamana. Tulimtaja kiongozi wa TFF kwamba wewe Yanga. Yupo tulimtaja sisi. Tuliamini kwamba viongozi wetu na wachezaji ambao tulikuwa nao wameshindwa kutufikisha pale tunapohitaji, lakini wao hawaamini hilo. Wanaamini kwamba wana kikosi bora, wana viongozi bora, kumbe wanapelekwa pelekwa tu kama mizigo kwenye maji. Kwa hiyo siwaambie tu, huu ni msimu wa kusherehekea ubingwa wa Afrika, Simba anauleta. Wafanye kila wanachokitaka, wakalale makaburini, wakalale jalalani, wakalale chooni, Simba mwaka huu ubingwa wa Afrika. Yeah, asante sana.
Shukrani sana.